Sana na mama mkwewe Bichande.
Ah, yani hapo tayari, yani mangamu kichwani amerudi. Hapo sasa nimeelewa. Ehe.
Sasa kijana mwenyewe ni huyo hapa, nimemleta hapa. Kwa hiyo ninachokiona hapa kwamba baada ya mazungumzo na maana mimi nikawa sijakumalizia, ina maana mwenyewe yupo hapa atakutosheleza. Mimi nikuacheni hapa akutosheleze. Shibwake. Bwana, kuwa na amani.
Asante.
Kuwa na amani. Haya. Kwa heri bwana.
Haya, safari njema, Mwenyezi Mungu awe juu yako.
Haya. Haya.
Haya, karibu ndani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
He Baba uliye juu, he Yehova, tumekuja kutakasa hii nyumba kama ulivyotakasa Biblia. Tumekuja kutakasa hii nyumba kama ulivyoitakasa pepo yako. He Baba, onesha maajabu kama ya Musa alivyogawanyisha bahari. Pangbatisha uchawi. Baba, onesha maajabu kama Firauni ulivyomgandisha kwa uwezo wako Baba. Ondoa mapepo machafu, maibilisi, vinyakela Baba. Baba, hakuna apasaye kuombwa isipokuwa ni wewe. Baba, hakuna mwenye uwezo na nguvu isipokuwa ni wewe. Baba, sisi tumetokana na neno, na neno lako leo linaondoa machafu katika nyumba hii. Baba, sambaratisha Baba. Baba, ondoa Baba. Baba, anza kuangamiza sasa Baba, tekeleza Baba kwa uwezo wako Baba. Angamiza Baba. Baba uliye juu. Baba, angamiza kabisa Baba. Baba, wewe ni mtukufu. Baba, unaweza. Baba, hujawahi kushindwa, na ndio maana unatupa pumzi bila mshahara. Na ndio maana unatupa uhai bila mshahara. Na ndio maana Baba unaponyesha wagonjwa. Na ndio maana Baba unafanya kila kitu Baba. Uchawi kutokana na neno lako. Basi sambaratisha kwa neno lako. Baba, ondoa. Tena Baba, angamiza Baba. Uwa Baba, angamiza tuza Baba. Baba, angamiza Baba. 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 Jamani. Baba, hakuna aliyeshindwa Baba.
Mbona napigo?
Ina maana kinakukuta kama mimi?
Padri, tuendelee na maombi. Tuacheni woga. Tumekuja hapa kuja kuomba, acheni woga, tuendelee na maombi. Au sio padri?
Sawa. Sasa nisikizeni sasa. Kuna kitu tunafeli hapa sasa. Letu liwe hili, liwe moja tu. Tumwaze Baba tu, tumwaze Bwana. Hamna habari za hamna kuwaza Simba wala kuwaza Yanga. Mawazo yetu yako nani? Kwa Bwana. Sawa?
Sawa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa tunaomba kwa ukali sasa, tunaomba kwa ukali, kwa spidi ya juu sasa. Letu hili Moja.
moja.
Tunaanza sasa. Baba, Baba, Baba. Kuja sasa Baba. Baba fanya kweli Baba. Baba angamiza sasa Baba. Baba ongoa Baba. Ongoa Baba. Baba piga. Fire! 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 Baba, Baba, fire! Baba.
Kwa nini mnanipigia makelele? Kwa nini mnanipigia makelele?
Sio sisi baba mchungaji.
Wewe mchungaji, unakula pesa za watu, unadhulumu watu, unatapeli watu, unasema wewe mchungaji?
Hapana. Mimi mwana hip hop. Mwana hip hop.
Ah. Mwana hip hop eh. Sasa hizo hip hop zako kaimbie mbele. Hapa nyumbani kwangu nakutaka utoke. Toka! Toka! Na nyinyi mmenisahau. Mmenisahau. Wewe. Toka hapa. Toka!
Bibi Chande mchawi we.
Bibi Chande mchawi we, Bibi Chande mchawi we.
Kamuweka mshukule mjukuu we.
Bibi Chande mchawi we, Bibi Chande mchawi we.
Na kamla nyama mwana wewe.
Bibi Chande mchawi we, Bibi Chande mchawi we.
Naona kuna ugeni hapa. Wewe ni bora ujitokeze tu kwa sababu umekuja mwenyewe. Wewe bora usogee.
Ngamelanga, unanifuatilia sana na hii vita haikuhusu.
Mimi wewe nitaendelea kukufuatilia na nitaendelea kukuingilia kila sehemu kwa sababu wewe kanchukua wewe, mimi wewe ni mjukuu wangu, nina damu naye. Kwa hiyo mimi kila nyanja zako lazima niingie.
Sasa nakwambiaje? Hicho unachokitafuta ndicho utakachokipata. Na hata hivyo umesahau kile nilichokufanyia eh? Umesahau kule nyuma tulipotoka eh? Ulikuwa unahitaji pale pale nikumalize. Sasa nitakumaliza.
Yaani bado mimi unaendelea kunipa mkwala. Hii. Mimi wewe nakwambia hivi, uje na moto, uje na kiberiti. Mimi wewe sikuogopi. Mimi nanitegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siwezi nikakuogopa wewe mwanadamu ambao ulikabebwa miezi 9 ukazaliwa.
Ngamelanga, unanizoea sana. Hivi nilivyokuja hivi sivyo nitakavyorudi tena. Kwa taarifa yako, kama ulikuwa unijui, mimi ndo Bibi Chande.
Sasa mimi ndo ngamenga melanga, dume likashindikanika kujipalia nkama utokuloni. Yaani unanitishia.
Kwa ushia gani uliokopo na wewe? Kwa Uislamu gani na imani gani uliokopo na wewe? Nasema hivi, vita ulioianza, mimi ndo Bibi Chande nitakayeimaliza.
Nitaanza kuja mimi kabla ya wewe.
Ili kupata video zetu mpya YouTube, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Unyama TZ.
She wangu mimi leo nimepokea asubuhi ugeni. Ugeni huo yaani nilika wanafungua mlango tu. Mimi kuona mangamu ngamu. Yaani kuona hapa tu kama alikuja. Mimi kusema wewe ule ukawa umekuja wewe. Jitokeze kwanza nikuone kwa sababu umekuja kwenye maya yangu. Ile kung'azangaza kushungulia huku kumuona alika anatokeza mwenyewe Bibi Chande. Bibi Chande. Alikawa amefika asubuhi tu Bibi Chande.
Unajua Ashengami, mimi kutoka kwa Shemali mpaka kuja kwako wewe ilikuwa hivi hivi. Baada ya kutaka tu mimi kunipa msaada, basi Bichande alinitumia na akamzuia mimi asinipe msaada, na akaniambia twende kwa Shengami. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijajua hili jambo linatatuka kwa vipi.
Wewe hilo ndo shaka. Yaani wewe limeletwa kwangu mimi kukusaidia lazima tu. Na ninafanya hivyo kwa sababu yule mtoto Chande yule mimi mjukuu wangu pia. Kitu sichokijua mimi yule alikuwa mke wangu. Kwa hiyo hata mke wewe mimi alikuwa mwanangu. Ila kuna majambo tu ambayo likatokea si mazuri. Yaani kiufupi, afu mimba kukutia mimi useme mimba eti sio ya kwangu kweli? Mbona unakufuru Mungu wewe mwanamke wewe? Hii
Watu wanafanya kufuru waoni? Watu wanafanya kufuru waoni? Mimi nafanya kufuru?
kufuru mimba vipi unajitia mwenyewe?
Wewe usinivuruge ujue mwanaume, usinivuruge. Naomba uondoke.
Sasa mke wangu lakini kweli
Mimi sio mkeo nimekwambia, naomba uondoke.
yaani kweli leo mimi unanifukuza afu na kuacha na mimba yangu. Mimba atalea nani? Hebu kuwa mwelewa kwanza.
Hii mimba sio ya kwako. Toka nimekwambia. Toka. Toka nimekwambia, toka. Huko. Letea balaa mimi hapa. Mimba yangu, mimba yangu. Mimba nataka tia wewe. Shege miko. Basi ndio wanaume mimba. Kanichukua mimi.
Hivi ndivyo nkawa. Kwa mimi wewe kukusaidia kupo pale pale. Kwa sababu nafanya hivyo kwa ajili ya wewe mkwe wangu, Chande mjukuu wangu. Umeona? Kwa mimi hapa nilikuwa nakifanya asubuhi tu. Kurupu. Gari la kwanza tu nipo kwa Bibi Chande. Kwa hili usiwe na shaka. Kwa sababu mimi namwamini Mungu, natembea na dua, Allah nimemweka mbele. Asubuhi mimi lazima nifike. Mimi siogopi manyanga wala tunguli zake alikuwa anatembea nazo.
Japo kanipiga mkwala kutosha, lakini mimi nimemwambia Allah. Kitu cha kwanza Allah ndo nilikuwa namwamini, sio tunguli zake. Kwa hiyo usiwe na shaka katika hilo. Haya majambo yataenda kama tulivyokuwa tumepanga.
Amini kikulacho kiko kinguoni, macho yako sometimes hayaoni, ndugu zako kulamba kisogoni. Nimeamini mkono wa birika, maisha yana njia tambalale, wengine wanaficha, sione wanamiliki magari. Jirani uze mwanao,
Mbona anakimbia
Mimi sielewi.
labda mpigo mambo yake ya ajabu. Kula kuna mtu. Ongea maneno mengi. Karibu, vyumba vipo.
Mimi sihitaji chumba humu ndani. Mimi nimekuja hapa na matatizo yangu. Kutokana na nyinyi mna matatizo, mimi naahidi nitawasaidia. Nipe maji. Ulioyafanya yanatosha.
Sema nisamehe.
Palipobaki kumrudia Allah tu, kufanya toba, kumuomba.
Nisamehe.
Naomba unisamehe, nateseka mimi. Nateseka, naomba unisamehe. Naumia Mungu wangu.
Mimi sina uwezo wa kukusamehe. Allah peke yake mwenye uwezo wa kukusamehe. Allah tabaraka taala aliye juu, sote tunamuomba. Wewe ndo unatakiwa umuombe ili akusamehe, lakini sio unamuomba leo kesho unarudia tena. Unachotakiwa kukifanya wewe ni kuacha mambo yote ya kishaitani na kumfata Allah. Allah ndo kimbilio letu, sio sheitani kama yule ambaye ulikuwa unamfuata wewe. Ulikitaka kukifanya kuanzia sasa hivi wewe ni kufanya toba ili Allah apate kukusamehe. Na nilika nakwambia kwamba nataka mjukuu wangu kesho.
Nisha mjukuu wangu namrudisha. Oh, mama, Mungu wangu.
Kuna kuchwa leo tu, kesho nataka nimwone mjukuu wangu.
amini kikulacho kiko kinguoni, macho yako sometimes hayaoni, ndugu zako kulamba kisogoni. Nimeamini mkono wa birika.
Singame, una uhakika kweli atafanya hivi ulivyomwambia?
Yaani bangu ndo shaka. Yaani yule mwenyewe atanileta tu. Kama si leo kesho. Yaani yule lazima atanileta tu.
Maana Bibi Chande namjua mkorofi.
Mimi kweli najua nkorofi kama ulikuwa wanasema, lakini mimi nakuhakikishia mwenyewe kakiri kwa mikono yake kwamba
Mwanangu.
Baba mkwe, mkwe wangu, naomba unisamehe. Najua nimewakosa vya kutosha. Nimekudhalilisha sana kwa sababu ya mtoto wako. Nimemfanyia mjukuu wangu vitu ambavyo asivyostahili kufanyiwa. Nimewapotezea muda, naomba mnisamehe.
Mimi sidhani kama anahitaji msamaha wake, kwa sababu aliyofanya tu yanatosha. Mimi kwa kuwa nimempata mwanangu, yeye aende zake. Mimi simhitaji tena, kwa sababu mamkwe kila kitu alikuwa anajua na kila kitu yeye ndiye alikuwa anafanya kuhusu kifo cha mke wangu mpaka kupotea kwa mwanangu. Lakini mamkwe alinifukuza kama mbwa. Na mimi sihitaji.
Bankwe, Binadamu duniani hapa tujakamilika. Huyu hata mimi kanikosea sana. Mimi nakuomba huyu tumsamehe tu, kwa vile amekiri makosa yake. Mimi naomba huyu tumsamehe tu. Yaani huyu kiufupi, hiyo historia yake mimi nilikawa nimekupa. Lakini cha kushukuru kwa kuwa kanirudisha mjukuu wangu huyu Chande huyu kanirudisha. Iko sisi ndo cha kumshukuru Allah. Lakini kiufupi binadamu kama nilikakwambia hatujakamilika, kwa na kuomba hata wewe nisamehe huyu. Naye kwa kuwa amekiri, ila kikubwa wewe unataka unirudie Mungu, unirudie Allah, ukatie toba ya ukweli. Mimi nikuombe tu mkwe wangu, huyu sisi tunataka tumsamehe. Mimi nimemsamehe.
Shengame, mimi nimekuelewa kwa sababu kila kitu mpangaji ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sina budi na mimi kusema kwa mama mkwe nimemsamehe. Lakini pia niombe tu kuwa kwa sasa hivi mwanangu sitoruhusu akae naye yeye. Atabaki hapa kwangu mimi. Ila mimi nimemsamehe.
Hata mimi hilo niko lazi nalo.
Nashukuru. Asante sana kwa kunisamehe baba mkwe. Nawapenda sana. Asante sana Shengame. Asante kwa kunisaidia. Naahidi nitarudi kwa Mungu moja kwa moja. Na hili swala naliacha kabisa, naliacha kabisa. Yaani siendelee tena, mimi siwezi kuendelea tena hili swala. Asante sana kwa kunisamehe. Nimemkosea sana Mungu wangu mimi. Ingoma inaanza upya.
Mkono wa birika, maisha yana njia tambalale, wengine wanaficha, sione wanamiliki magari. Jirani, mfunze mwanao,